Katika awamu mbili zilizopita ulikuwa ni mtu ambaye ulikuwa ukihubiri sana kuwataka vyama vya upinzani vijiunge kwa ajili ya kutengeneza umoja, hasa hata katika kufikia hatua ya kiuchaguzi waweze kuwa na uwezo wa kupata kura ambazo zinaweza pengine zikaondosha chama kilichoko madarakani ambacho ni Chama cha Mapinduzi. Na kitu hicho tunaona kwamba kilikuja kufanikiwa awamu ya tano wakati unachaguliwa na Ukawa ikawa imejengwa, lakini mbaya zaidi Ukawa haikudumu, baadaye imekuja kuvunjika. Shauku yako ya vyama kuungana, hasa vyama vya upinzani, bado iko pale pale, na baada ya kuvunjika wewe ulijisikiaje, na wakati ilikuwa ni shauku yako kubwa kwamba uendelee umoja ule?
Kwanza ieleweke tu kwamba kwa mi mtu mzima na nimeishi kwenye siasa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo nchi najua vizuri kiasi cha kutosha. Yaani Chama cha Mapinduzi kilipofika sasa hivi ni chama ambacho kimejikita kwenye nchi kwa kiasi kikubwa sana, na fikra yake sasa hivi sio tena fikra ya kawaida. Yaani fikra imebadilika. Chama cha Mapinduzi mtazamo wao ni kwamba nchi ni nchi yao. Na imefika mahala mtu mwingine yote yule anaonekana kama ni mtu ambaye anataka kuja kuopora haki yao. Yaani Mtanzania mwingine ambaye anafikiria kwamba na yeye anaweza akaongoza akatoa mchango wake, kwamba huyu ni kama anataka kupora haki yao, na kimejiimarisha sana. Kwa hivyo na sio fikra sahihi au sio maneno sahihi pia. Lakini pia katika maendeleo ni watu ambao wanahitaji kusaidiwa, ni watu ambao wamefika mahala wamechoka sana, hawezi wakaleta mabadiliko katika nchi hii. Ni lazima tuwe na mabadiliko ya watu, tuwe na mabadiliko ya kisiasa na kadhalika. Ndio kama tulivyoona kwa wenzetu, leo sio Democratic, kesho sio Republican na nini na nini. Hii ndio hali ambayo inaweza kuleta maendeleo. Tuwezi kwenda na maendeleo katika mifumo kama hii ambayo ni ya kifalme ya mia kwa mia, moja kwa moja, hatuwezi kwenda maendeleo. Lakini wao hawana fikra hiyo wale wenzetu. Lakini ni lazima tuwafikishe mahala tuwalazimishe kwa mujibu wa taratibu nzuri na taratibu ambazo za kisheria. Sasa ili kuweza kufika mahali tuwalazimishe waweze kuona kwamba inawezekana Watanzania wengine pia wakaongoza nchi na wakaleta maendeleo ya nchi. Yaani hilo jambo linahitaji nguvu ya pamoja. Yaani hakuna kikundi pekee ambacho kinaweza kusema kwamba kinaweza kuleta mabadiliko ya fikra kwa watu wa Chama cha Mapinduzi. Ni lazima yani kuwe na nguvu kubwa pamoja. Kwa hiyo swala la kujiunga pamoja kwa wale ambao wanataka mabadiliko ya kimaendeleo hapa nchini kwetu, hiyo ni jambo ambalo haliepukiki. Ni jambo ambalo haliepukiki. Na ndio maana kwa mtu yote ambaye mwenye busara, mwenye fikra namna hiyo, ni lazima awe ni mtu mwenye uvumilivu, awe ni mtu mwenye tolerance. Yaani lazima kuwe kuna ile hali ya kuvumiliana. Na kama watu wataendelea kufikiria kutofautiana kwa mambo ambayo ni ya kawaida madogo madogo, itakuwa ni watu ambao hawajali jambo kubwa. Kwa hiyo mimi kimsingi mpaka leo na fikra hiyo. Na mimi kwa bahati nzuri karibuni vyama hivi vyote vyama vipya, vyama vya upinzani, karibuni watu wake wote ni watu ambao tunafahamiana vizuri, tumeishi vizuri, tunaheshimiana. Kwa hivyo mimi bado kwa sababu ninawajua, sababu hiyo ninaamini bado tuna uwezekano wa kuweza kushirikiana tena. Unajua mazingira magumu yaliyotokea hapo kwenye awamu ya tano yamechangia kwa kiasi fulani kuleta mgongano ulikuwepo, kwa sababu mazingira yalikuwa ni mazito sana, yalikuwa ni ya mtafaruku wa sheria, kama nilivyokueleza, yani sheria zinapokuwa zipo na zinafuatwa zinasaidia sana kuleta utulivu na kuwafanya watu waweze kufanya mambo yaende sawa sawa. Unapoondoa sheria kunakuwa na vurugu kubwa sana, na zile vurugu zinatokea za namna tofauti tofauti na athari yake ni kubwa sana. Sasa katika hizo vurugu hizo ndio hiyo unaona hao watu wa vyama hivi vya upinzani wanafika mahali wanatofautiana na hivi na hivi. Sasa katika mazingira kidogo mapya yaliyopo, naamini kwa mazingira haya wanaweza wakarudi pamoja. Na ndio maana sisi wenyewe kama viongozi wa dini mbalimbali, ukiangalia tuna mtazamo wa namna moja juu ya swala la ule umoja wa vyama vya siasa na kuondoa hizi tofauti. Lakini lingine la kuzingatia ni kwamba ukisikiliza mambo ya ushabiki mkubwa sana ambao unapelekea kuonyesha kwamba labda pengine kuna tofauti kubwa katika vyama vya upinzani, Ni watu wa kawaida kawaida tu kwenye mitandao hii, si ndio? Sasa kule ni mahala pa kuzingatia sana, kwa sababu kule kuna watu wengi, kuna makachero humo ndani, kuna manini wanafanya hizo kazi za namna hiyo kuonyesha kwamba taswira ipo hivi. Sasa ile kwa watu kama sisi tunakuwa hatuizingatii sana. Sisi tunazingatia ile busara na uelewa wa wale viongozi wa juu ambao tukiwatazama tunaamini kwamba ni watu wanaweza wanaelewa na wanaweza kabisa wakaondoa tofauti. Ndio maana unaweza kusema kwa mfano ulipotamka wewe hapo, umetamka kitu kimoja kwamba ati labda viongozi, yani wanachama wamemshangaa Freeman Mbowe. Ni kwa sababu kuna tofauti kati ya kiongozi na mtu wa kawaida. Kiongozi ni mtu ambaye anakuwa na uoni mpana, anaona mambo katika ule upeo wa hali ya juu kabisa. Kwa hiyo bado mimi naamini kwamba muungano unaweza kuwepo na kwa watu wakafanya vizuri katika msukumo wa kisiasa.
Kwa utofauti wa namna walivyoungana kipindi kilichopita, unadhani mtazamo wako sasa hivi sasa watakapokuja kuungana waungane kwa mfumo upi ili isije kaleta athari nyingine ya kutengana kama ilivyofanyika mwanzo?
Unajua, inapotokea tatizo huwa ni somo, huwa ni darasa. Yaani tatizo likitokea huwa ni shule, yaani mnajifundisha hiyo. Sasa hilo tatizo lilotokea lile ni zuri, sio zuri, ni baya, lakini ndani yake faida yake ni kwamba kuna mambo yameonekana kwamba kumbe hili ndio linaweza katugawa, hili linaweza katugawa, hili linaweza katugawa. Kwa hivyo ni rahisi watu kurekebisha sasa. Kuweza kuyaondoa yale ambayo yaliyotupelekea wakati ule tuweze kugawana. Alafu zile athari zake mnasameheana, ndivyo ambavyo inavyokuwa. Mnazuia ule utaratibu ambao unaweza ukawagawa, si ndio? Na zile athari zilizotokana na ule mgawanyiko wenu hizo mnaziacha. Ndio namna ya kuja kwenye meza ya majadiliano kwamba mnawacha. Ndio ile Waswahili wanasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Kwa hivyo naamini kwamba mfumo watakaoanza nao utakuwa bora zaidi, kwa sababu itakuwa wameweza kuangalia ile hali iliyowapelekea waingie kwenye matatizo katika kipindi kile.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.